Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abedi Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa hiyo bro Abedi Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania.
Alipigwa na Ibra, lakini ameenda kumpiga Abedi Zugo tena, pambano ambalo watu wengi walihisi Abedi Zugo ameonewa zaidi, yani amepigwa kipigo cha kama cha kejeli. Kwako huna hofu yoyote mpinzani wako, na ukimwangalia namna alivyoimarika alivyocheza dhidi ya Ibra na alivyocheza dhidi ya Abedi Zugo?
Kiufupi sina hofu, japokuwa mpinzani wangu ni mzuri na alionyesha kitu cha kitofauti sana siku zile. Sina hofu kwa mazoezi niliyofanya, na shukrani zangu nizipeleke kwa kocha wangu, kocha Hamisi Mwakinyo, baba mlezi. Namshukuru sana kwa maana kaniandaa dhidi yake. Kwa hiyo kila kitu anachonifundisha, ananifundisha ngumi za maangamizi. Kiingia mpige hivi, akitoka hivi mpige hivi. Kwa hiyo jinsi anavyoingia anapigwa, jinsi anavyotoka anapigwa. Yeye akitaka kukimbia nitamkimbiza, akitaka kupigana nitapigana, yani vyovyote vile. Yaani nimejiandaa zaidi yake.
Abedi baada ya kupigwa akasema alikuwa na injury ya bega. Kwako vipi? Utimamu wako wa kimwili ukoje? Nimemsikia kocha hapa tayari ameshamaliza jukumu lake. Utimamu wako wa kimwili kuelekea katika fight hii?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa maana niko sawa. Niko sawa, yani nikisema niko sawa, niko sawa. Yaani nusu chuma, nusu binadamu. Kwa maana kazi ipo siku hiyo. Tarehe 10 hiyo The One lazima aonekane. Mafia Boxing lazima tutoke number 1.
Kuna KO watategemea?
KO lazima. Kwa yani kwa jinsi nilivyojiandaa, afu isipotokea KO naweza nikalia mimi mwenyewe kwanza. Watu yani hata kama nikishinda naweza nikalia kwanza mimi mwenyewe kabla ya mashabiki kulia. Kwa hiyo lazima tuoneshe mchezo wa kiutofauti, mchezo ambao kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima KO itokee.
Sawa, labda kwenye hapo kwenye kuonesha mchezo tofauti, kwenye kurejesha heshima na kumheshimisha brother wako ambaye alishapigwa kama ulivyosema. Tayari umeshaangalia madhaifu aliyokuwa nayo brother aliyopigwa, ili mradi na wewe isije kutokea kama hayo.
Ya, unajua bondia ukitaka kucheza naye lazima kuna vitu baadhi umwangalie na uangalie mechi zake zile za nyuma. Mimi nimeangalia vyote. Kwa hiyo tutegemee ushindi mashabiki zangu.
Mwambie neno moja mpinzani wako kwamba sifikirie wewe ndio Abedi Zugo.
Mpinzani wangu wembamba nondo bwana, ila binadamu anashindwa kuipindisha. Kwa hiyo mimi ni mwembamba lakini tuseme kama chuma. Kwa hiyo jiandae sana kimwili, kiakili na kisaikolojia. Kwa hiyo bwana, siku hiyo jiandae, siku hiyo
Itakupa jitu.
Tutakupa jitu. Yaani tunaenda kuonesha mchezo na tunaenda kupigana. Yeah.
Sawa. Huoni kama kiingilio akikuwa rafiki, labda ungeweza kusema labda VIP 50,000, kuna mwingine anatamani aje muone Said Chino, lakini nafikiri 20,000 anaamini kila mtu ana uwezo wa kuingia. Kuna pengine anapenda kuja, kuna familia wakae, lakini kwa kiingilio hiko hamtizame engo hiyo.
Hii ni alama ya mapenzi ambayo Mafia Boxing inayo kwa Watanzania na wapenzi wa ngumi kwa ujumla. Kuna watu ambao wana vipaji tofauti tofauti katika maisha yao. Ikisema tuwalenge wale ambao wana uwezo wanaweza kuafford 50,000 kwa VIP, sidhani kama kuna wengine wataweza kuafford bei kama hiyo. Tumejaribu kuangalia watu wa aina zote. Yule ambaye ana kipato cha chini na imani hawezi kushindwa VIP 20,000 wala 10,000. Ni alama ya mapenzi kwamba kila mtu tunataka afike pale aje ahudhurie, na ni ufunguzi pia wa ukumbi wetu mpya pale Magomeni. Hatutaki kumkosa mtu.
Sababu ya kuweka kiwango hicho kwamba kila Mtanzania aweze kushiriki siku hiyo Jumamosi kwa ajili ya kuwapa nguvu hawa vijana wetu. Taki kumkosa mtu, kuwapa ugumu na nini, ni alama ya mapenzi kwa mashabiki zetu na kwa Watanzania kwa ujumla.
Hii pambano itakuwa inaonyeshwa kupitia chaneli gani? Labda kuna mwingine ambaye yuko mkoani anashindwa kuja.
Mafia Boxing Promotion tuna TV yetu kupitia YouTube itaonyesha, lakini vile vile nafikiri taratibu zinaendelea Azam TV. Nafikiri leo kesho tutaweza ku sort out kila kitu kuhakikisha kwamba pambano pia huenda likaonyesha kupitia Azam TV. Tupo katika mchakato huo. Nafikiri taarifa zitatoka rasmi au matangazo mtayaona kupitia Azam TV kama tutalimaliza hili swala. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, taarifa rasmi watakuja kuipata muda sio mrefu.
Kutokana na mapambano yetu ya Tanzania, kuna baadhi ya Watanzania wakiona watambulisho kama huo pambano wanakuwa wanajenga hofu, wanatamani mpaka hiyo siku ifike waweze kushuhudia, kwa sababu kuna watu wengine wanalipa ving'amuzi, kuna watu wanaingia ukumbini alafu pambano haichezwi au inatokea sitofahamu. Ninyi mmehakikishia mnawahakikishia nini Watanzania kwamba kama Azam atachukua TV ya haki ya kuonyesha kulipia kingamuzi itakuwa iko sawa, na kama kuna mtu Azam ataonyesha labda anataka kuangalia kupitia Mafia TV kulipia bando lake, kwamba hatujutia kwa namna moja ama nyingine.
Sidhani kama ataweza kujutia. Tumejipanga vizuri katika hilo, na ndio maana nimesema kwamba tupo katika michakato, tupo katika hatua za mwisho kabisa kumaliza hilo suala. Kama litamalizika leo ama kesho, ndani ya siku mbili hizi nafikiri taarifa mtaipata kupitia matangazo ya Azam TV. Na sisi hatuna kona kona, tuko straight. Hatuwezi kuandaa pambano kama hili ambalo pengine huenda likaonyeshwa na Azam TV, kila kitu kikaenda sawa, alafu kukawa tukisema lipo lipo, tukisema hakuna hakuna, tuko straight. Kwa hiyo Watanzania wasio na hofu kuhusu hilo, tujiandae katika hilo. Nafikiri ndani ya siku mbili hizi tukiwa tukimaliza mazungumzo vizuri, basi matangazo watayaona kupitia Azam TV.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza.
Labda nimepata taarifa sasa hivi kama nini, ni breaking news kwamba tayari kwamba mpango yote ishamalizika. Kwa hiyo Azam TV wataruka live siku ya tarehe 10. Kuanzia tarehe 9 siku ya kupima uzito tutakuwa nao pale, na siku ya tarehe 10 pambano litaruka live. Mtanzania, kama una pesa yako nunua kabisa kingamuzi chako, usije ukapita na uhondo huu. Kwa hiyo Watanzania ambao pengine mko mbali hamjapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kuangalia pambano hili, basi hakikisha mapema kabisa muona kingamuzi kama pia kabisa tarehe 10 mwezi huu itaruka live kupitia Azam TV.
Wakati kwanza niwapongeze.
Ni mwili mdogo kama wewe,
Ndio. Unajua siku zote kwenye ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo naamini vilivyokuwepo hapa Thailand huenda ika pia hapa vipo zaidi kuliko vya Thailand. Kwa hiyo maandalizi ya ngumi ni vifaa tu. Kwa hiyo mimi naamini tu ushindi upo, kila bondia ni mgumu tu, inatokea tu na maandalizi tu ambayo anaofanya kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi magumu ya kutosha.
wewe unabeba pambano halisi la Rwanda na presha yoyote kuingia katika pambano kubwa ambalo lina jina kubwa zaidi.
Siku zote ili ufanye vizuri lazima kuwe pressure. Huwezi ukawa huna pressure. Usipokuwa na pressure huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ya game ipo katika mchezo wowote, katika kitu chochote lazima pressure iwepo. Kwa hiyo pressure ya game ipo, na ili uweze kufanya vizuri lazima pressure iwepo.
Baadhi ya mabondia wanakutazama kama ndio top ambayo wamekuja kuchukua falme zao ambazo wamezitengeneza.
Ndio.
Kuna kuongezea ugumu wa namna yoyote kutoka kwa hao matop wako pale ambao wanaona vidogo, mbona kama nataka kuchukua nafasi zetu hapa?
Hainiongezei ugumu kwa sababu unajua kila mtu ana jitihada zake na jitihada zako ndo zitakapokuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na jitihada zangu natarajia kufika sehemu fulani. Yeah.
Sawa. Ibra Mafia, the way unavyozungumza, the way jinsi mtu anavyotazama, anakuwa ni mtu ambaye labda vile kama anaogopa pambano hivi.
Naam.
Binafsi natamani nifahamu kwamba umeshamkagua mpinzani wako ni mtu wa design gani?
Mpinzani wangu nimeshamkagua vizuri tu, si mbaya.
Na pia vile vile ni mzoefu, ila na mimi pia ni chipukizi, kwa hiyo nimefanya maandalizi ya kutosha. Ya, kwa na uhakika wa ushindi. Hofu ya game ipo, lakini uhakika wa ushindi ninao. Sababu huwezi kufanya kitu kizuri bila kuwa na hofu.
Kwa maana hiyo ni salamu kwa yoyote,
Kivipi yani?
yaani ndio unaenda kucheza na The One, ni salamu kwamba unawatumia salamu watu, jamani, Ibra yuko hapa.
Ya,
Hatutaki maneno mengi ya taarabu taarabu.
nawaletea tu kitu kizuri mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi. Ndio.
Ibra Mafia, kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, pambano la mwisho ulicheza na Sabelo Majereni kwa mechi za kimataifa, kwa maana mabondia ambao watoki Tanzania.
Naam. Ndio.
Bila shaka hakuna bondia mwingine ambaye ulikuwa naye hapa katikati, kwa maana mapambano ya nje mfululizo. Umejipangaje sasa kuhakikisha ile pambano ambalo litakuja ukutengeneze kuwa mkubwa zaidi, hasa ufanye kitu kikubwa?
Unajua kitu kitamu huliwa kwa hamu. Kwa na mimi nimekuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu ya kujipanga na fight za kimataifa, lakini hatimaye 10 tusha confirm kimataifa litakuwepo na kutakuwa na burudani aina yake.
Wewe una muda wa kupigana na bondia wa ndani
Muda huo ninao ikiwa na faida kwangu.
Uzito ambao unapigana kwa hapa ni kama kina Tony Rashid na
Oscar,
Oscar Richard ambao unapigana nao hapa, lakini hatujaona pambano kama hilo likaandaliwa ambalo pengine ingeweza kukupush kuongeza umaarufu na nguvu nyingi, kwa maana kuwa na muscles ya kwamba tuseme huyu ni bondia mkubwa.
Ndio.
sababu ngoja sababu wewe ulimpiga Isabel na Oscar naye akampiga Isabel.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama watu wanataka kuona ule utamu sasa inakuwaje miamba miwili hii.
Na ndio maana pia nilitangulia kusema kuwa bondia atakayekuwa na faida na mimi ikiwa ni wa Tanzania nitaweza kucheza naye. Sababu sipigani fight za nani mkali, afu yani wewe una nyota moja mimi na nyota tatu, yani nije tupigane ili tuonyeshane. Mimi naangalia kule, siangalii hapa. Hivyo yani.
Sawa. Swali nyingi. Sawa, Ibra ameshamaliza switch. Okay. Naona maji hapo. Sawa.